Hali gani mpenzi msikilizaji? Basi leo tupo katika sehemu ya 7 ya Chachandu za Mwanahawa. Karibu tuendelee. Sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Mwanahawa baada ya kufika kwa Dula basi alikwenda kuoga na Dula alienda kununua soda. Naomba nikukumbushe kitu. Ni vyema pindi uendapo kumtembelea mpenzi wako kuwa wa tofauti. Yaani jitahidi kuwa mchangamfu ili siku akitembelewa na mwingine akukumbuke wewe. Dula aliporudi aliyatoa macho kwa mshangao. Mtoto alikuwa kajitupa kwa chini, kapandisha mguu juu, eti anajipaka mafuta, paja lipo wazi. Dula akabaki jicho limemtoka, akashindwa kupiga hatua, mapigo ya moyo yakaanza kwenda kasi kweli kweli. Mwana akamcheki kwa pozi fulani hivi, wazungu wanasema amazing. Kamdomo kakang'ata kidogo, jicho limelegea, akabaki kamtumbulia macho tu mwanaume. Baada ya kumuona Dula akapigwa na butwaa, ghafla akanyanyuka pale, kakimbia na kwenda kumkumbatia, akamnong'oneza masikioni huku akimpapasa taratibu mgongoni. Mimi ni wako mpenzi, nipo tayari kukuonyesha kiasi gani nakupenda. Nipe love babe. Akampa mdomo na Dula akaupokea, wakaanza kunyonyana. Mwana alikuwa mtaalam, alijua jinsi ya kunyonya lips za Dula, jinsi ya kutembeza ulimi wake ndani ya mdomo wa mwanaume yule, akimwachia nafasi naye anyonywe, akiachia miguno tena kale kamguno kama mapenzi ni uandaaji, na ukimwandaa mtu inahitaji ujuzi, si kila kitu mpaka ufundishwe. Wakati unanyonywa, tambua pia nawe unapaswa umnyonye. Iachie mwanamke kwa miguno, usimbanie mwenzako. Waliendelea na tendo lile wakiwa vile vile wamesimama. Sasa Dula akaanza kulipapasa umbo la Mwanahawa ikiwemo kiunoni. Hamad akagusa vitu vigumu kama shanga zilivyozunguka kiuno cha binti yule. Kitendo cha kugusa mwana akashtuka na kutoa kale kamguno kakudeka. Wakazidi kuchezeana, wakatiana hamu mpaka kila mmoja akawa hoi, wakatupana kitandani na kuivunja amri ya 6. Pasi na kujua mwana alikuwa katika siku zake za hatari, na katu hakujua kuwa tendo lile mimba iliingia. Ni kweli hakujua. Mwana akiwa na lengo la kuwakomoa rafiki zake ananasa mimba. Akigundua ana mimba na ni mwanafunzi, unadhani kipi kitaendelea? Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment katika YouTube channel zetu za Simulizi Club. Unapoumizwa na mtu au kuamua kuachana naye, usikurupuke kuingia kwenye mahusiano eti unamkomesha au kumfanya asikie wivu. Unadhani ex wako ataumia juu ya penzi lako jipya? Ndugu yangu, utakuwa unajichosha tu bure. Huo ni wakati wa wewe sasa kutulia, kupata fundisho juu ya wanadamu wa leo, kisha kusamehe na kusahau. Tupilia mbali, songa zako mbele. Hakuna kisasi kizuri kama kumdharau mpuuzi aliyekutenda. Mwache akuone unavyozidi kunawili na kupendeza bila uwepo wake. Hebu muonyeshe kwamba yeye si lolote wala si chochote kwako. Kula kweli mpaka hipsi zitoke, ajikute anaanza kukutamani. Duniani tunaishi mara moja, yaani tujichoshe na mataira wakati wenye akili wapo. Hebu akwende zake na kaswende zake huko. Shabash. Ex anakusumbua akili wewe, unaumiza sehemu zako za siri ama unaumiza moyo wako kwa kufosi kuwa na mtu ambaye haiwezekani kuwa naye. Haya, tuendelee na stori yetu. Baada ya kuridhisha mioyo yao, wakaelekea bafuni kuoga. Walioga pamoja, walisuguana migongo.
Hakika walioana raha sana. Dula alimnong'oneza Mwana. Wakati huo mikono laini ilikuwa ikimpapasa mtoto wake uliotuna. Akaunyanyua mguu wake mmoja na kuweka juu ya ukuta. Dula akajiongeza. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha kwa wawili wale. Kila mmoja alikata kiu yake ya kimwili. Baada ya kumaliza kuoga, Mwana akavaa na Dula akamsindikiza. Kisha wakaachania njiani. Raha alizopata Dula siku hiyo hakuwahi kuzipata tangu ameanza mapenzi. Alilegea mwili wote. Hata baada ya kuoga bado alihisi uchovu, akajipumzisha tu. Hata Mwana siku hiyo alijihisi uchovu, ila alijua na kutokana na vile alivyoonyeshwa na vile alivyojituma kumteka yule mtu. Siku zikasonga. Dula alijihisi mchovu, kutapika kila muda, alikuwa ni wa kulala, bahasira na kwenda kupima malaria ya kukutwa nayo. Na Mwana naye hivyo hivyo. Haraka tu akaanza kujitilia mashaka kwamba yu mjamzito. Matiti alikuwa akikua tena akimuuma sana. Akaanza kujihisi kunenepa, kichefuchefu, kuchagua vyakula, dalili zote za awali za mimba akawa kashaziona, na mbaya zaidi hata siku zake hakuziona. Akaona bora akamweleze Dula kuwa anajihisi ni mjamzito. Dula alishtuka. Umeshapima? Bado. Dula akamtumia 5,000 kwa ajili ya kununua kipimo kisha apime. Mwanasi akaenda kupima, akakuta kitu kimenasa. La haula! Alipatwa na mshtuko usioelezeka. Akamjulisha Dula, nimekwisha, una mimba Mwana. Hebu dondosha komenti yako hapo chini, unadhani ni nini kitaendelea? Simulizi hii unaipata kwa njia ya sauti nami Leila Timboya. Kwa maoni na ushauri unaweza kunipata kwa nambari za simu 0688 0503 31. Ndiyo Dula, bahati mbaya imeingia, tutafanyaje sasa? Sio tutafanyaje, lazima uitoe hiyo mimba kusudi tuendelee na masomo. Dula, nitafanya hivyo. Mwana aliitikia. Mwenyewe binafsi alitamani sana kuendelea na masomo. Hakupenda kwa kipindi kile kuanza kulea, kwani alijiona bado mdogo. Akaenda dukani kununua vidonge vya majira akavitumia. Aliishia kuumwa tumbo tu, lakini mimba haikutoka. Akanunua majani ya chai yale makubwa, akapika chai akanywa. Pia aliishia kupata maumivu makali ya tumbo. Alipojicheki bado mimba ilikuwepo. Akatumia bluu, hali ikawa ile ile. Alikuwa akijiumiza mwenyewe tu. Mwisho alichoka na kumwambia hali halisi mpenzi wake. Okay, usijali, Jumatatu tutatoroka shule, tutaenda hospitali kwa daktari akaing'oe, sawa? Mwenzako naogopa. Unaogopa nini? Au upo tayari mimi nifungwe na wewe ufukuzwe shule, afu tumebakisha mwaka tu? Hapana, sipo tayari. Basi lazima ukatoe hiyo mimba na usafishe hospitali, sawa? Mwana alitikia kinyonge. Mwana alikuwa mwingine, alipooza kupita maelezo. Kweli walitoroka shule na kuelekea hospitali. Wakakaa kwenye foleni, zamu yao ilipofika wakaingia. Walimkuta mama wa makamo, wakamsalimia. Unaumwa nini? Baada ya kuitikia salamu, daktari akamuuliza Mwana aloketi. Dula yeye alisimama pembeni yake. Mwana akamwangalia Dula kwa mantiki aeleze Dula. Akampa ishara ajieleze mwenyewe. Mwana akamwangalia daktari. Sisi ni wanafunzi wa St. Robert Secondary School, kidato cha tatu, na ni wapenzi. Mimi kwa bahati mbaya nimepata ujauzito na ninatamani kuendelea na masomo. Hivyo lengo langu la kuja hapa ni mimi na mwenzangu ni kutoa huu ujauzito. Mister, uko tayari mpenzi wako amtoe mwanao? Dokta yule mama wa makamo Aliuliza huku macho akiwa kwenye simu yake. Nipo tayari dokta. Dula aliongea kwa furaha. Dokta yule aliendelea. Andikeni namba zenu za simu huko kwenye kitabu hapo, majina yenu na namba za wazazi wenu, kusudi likitokea tatizo ikiwemo kupoteza maisha tupate wa kuwasiliana nao, waje wachukue mwili wako. Mwana kusikia vile alizidi kuogopa, ila alisikia sifa za daktari yule kuwa alikuwa ni mtaalamu wa magonjwa ya kina mama, hasa usishawe masuala ya uzazi, hivyo hakutilia shaka hali yake. Wakaandika majina yao na wazazi wao. Akachana karatasi mbili, andika maelezo kuwa umekubali kwa ridhaa yako kutoa mimba ili usije ukaniingiza mimi matatizoni. Bila uoga mwana aliandika. Alipokamilisha akamkabidhi daktari, akaviweka pamoja katika faili lake pamoja. Mimba ina muda gani? Mwezi mmoja na nusu. Okay, utanipa shilingi ngapi? Kwa kuwa sisi ni wanafunzi hatuna pesa, tutakupa 80,000. Dula akadakia. Dokta akiwa katabasamu vile vile akasema, 80,000 ni ndogo sana, isofika hata robo ya maisha ya hicho kiumbe hapo tumboni. Hebu fikiria kama mama yako angekutoa kama unavyotaka kumtoa huyo malaika, ungekuwa wapi sasa hivi? Wapo wanahitaji watoto wanakosa, unataka kumtoa? Mnapinga maamuzi ya Mungu kwamba kukuwekea iko kijusi huko tumboni atakuwa amekosea? Kama mnajua nyinyi ni wanafunzi, kwa nini mjamiiane tena bila kinga? Lazima utazaa na utalea, utake usitake. Maongezi uliongea nimerekodi katika simu yangu na namba za wazazi wenu pia ninazo. Ikiwa mtatoa hiyo mimba mahali popote, huo ushahidi naupeleka polisi. Kwa nini ukidhulumu uhai kiumbe ambacho hakina hatia, tena kina thamani kuliko hata hayo masomo? Tarehe nitakayokupangia utakuja kliniki. Usipokuja napiga simu au naenda polisi. Nimemaliza. Haya, ondokeni. Shika karatasi ili kuanzia tarehe 5 uje uanze kliniki. Poteeni. Lakini nini? Au nipige simu polisi kwamba mnataka kuua? Hapana dokta. Haya, poteeni. Lengo la chombezo hili ni kufundisha jamii na kutoa wito kwa madaktari kuiga mfano wa daktari huyu. Epuka kuchokonoa mimba, kwani ni moja ya madhambi katika madhambi makubwa ya kuua. Unahisi nini kitaendelea? Dula na Hawa watachukua maamuzi gani baada ya utoaji mimba kushindikana na dokta kuwaweka kwenye mtego? Basi tukutane katika sehemu ya 8 ya simulizi hii. Karibu.